Yeah, once again mko naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye Ain Kenny. And leo tena tumewakujia na kitu kingine kizito guys, kitu kizito cha manunguniko. Manunguniko namna gani? Kuna vitu tunavifanya wasanii, ma artists upcoming, tunashindwa kujua kwamba hizo vitu zinatufanya sisi tusisonge mbele, zinatufanya sisi tusifanye nini, tusipige hatua, zinatufanya sisi tusifanye nini, kazi zetu zisikuwe na uzito, and tuko na talent. Kakuma Music to the World itafika na sisi ambao ni upcoming, ambao tunajielewa kwamba sisi ni upcoming ambao tunaweza kufanya kitu kizuri. Lifa ndani ya BWG. So ni kijana ambaye anafanya vizuri sana, na song ambayo tutakwenda kuiongelea siku ya leo ni song ambayo ina manunguniko, kwa sababu unajua kwamba hii video ya Lifa na song haviendani hata kidogo. Yaani tunaweza kusema eti kwamba kuendana haviendani, haviko connected. Lifa hatujui tutaongea namna gani ndio watu waanze kusema eti kwamba no, hao guys kweli wanafanya kitu kizuri. Hatujui, na hatujui tutaongea nini ambayo itaonyesha kwamba watu wanafaa kukaa serious na kazi. Mbona muelewi kwamba music ni chakula cha watu wengine, music ni kazi. So tunakwenda kuongelea Lifa feat Fabrice TG kwenye song ya nani, ya Only You. Song nzuri sana, audio ni tamu sana, lakini tukisema video manze, hadi nyinyi pia mtachukulia point na mtaelewa nini kile tunaongelea, kwa sababu hivi hatuwezi tuweza kuangalia song ambayo tunakwenda kuiongelea siku ya leo ni hii song ambayo inaitwa Only You. Song ambayo naweza kusema eti kwamba hii song tukisema eti kwamba kwa budget hii haiko hata kwa zero budget. Tena tukiangalia vizuri hii song ama yani tukiendelea kuangalia vizuri hii song, ni song ambayo haikuwa na maandalizi, haikuwa na protocol. Ni song ambayo naweza nikasema kambini kwa kufanya kazi zishuke, song hii inafanya kazi zionekane ni za chini all the time. Kwa sababu gani naongelea hivyo? Tukiangalia artist wetu ambaye ni Atwiga, artist wetu ambaye ni Lifa, na ma video vixen wetu ambaye siwajui kwa majina, hawakuwa serious, hawaelewi kazi na walikwenda kuifanya kwenye hii video ya Only You. Ni kama watu ambao tu walipatana kutoka kanisani ama walipatana tu kutoka yani I don't know, ndio nikaongelea kipi. Kwa sababu ya nini? Ubunifu hakuna, na madirector ambao sasa wao chao tu ionekane kwamba wame hold camera, hawataki kujua kwamba no, hii kazi haiko sawa, tunaweza kutafuta tu respect hata kwa ile nafasi yenye sisi tuko tu, na sisi tujiweke pale ambapo watu wanatushikilia kwa mautumbo kama haya, mauchafu kama haya ambayo tunakwenda kuonesha jamii, tunakwenda kuonesha jamii yetu kwamba sisi tunafanya kazi kwa mauchafu kama haya, even hata a little time ya kusema eti kwamba no, we can think, tulale tufikirie. No, tuna yani sasa naweza nikasema kwamba Kakuma Music imekuwa like kitu yote nimeamua kufanya, let me do. Haiko tena kusemekana no, mimi nina kipaji na nataka kuheshimisha kazi yangu, nataka kupiga hatua nisonge mbele. Hatuko huko.
Ni hapa tu nikiamua no. Hey, Kijambe uko wapi? Njoo. Aya, nataka nipige ma 1 2 manini manini, unaona unyama usenye nini, na unakuta like director naye hakuna kitu anaweza kushauri, atakwambia unajua hiyo song ni tamu mbaya, inamaliza mbaya yani. So tunaenda wapi kwa maujinga kama haya, yani mautumbu utumbu kama haya, tutafika wapi? And ingekuwa like ni upcoming tu peke yao ninge understand, but I hope hii video ingekuwa tamu zaidi kama Fabrice TG angesema eti kwamba no dogo, hii tunafaa kuichukulia location kama hii, tunafaa kuifanyia hivi, tunafaa kuifanyia hivi, cause ni song iko sawa, like ina bounce, iko na punch manze, iko na kama na tu vitu manze, tunaweza kusema eti kwamba no, hapa tunafanya kazi, sio tu kuikalia na vitu tunasema eti kwamba no, hizi vitu ni za no guys, Kakuma Music to the world tunataka tuipe respect, tuipe heshima. Hatutaki na hatutaacha kuongea and then mnafanya mavitu za vituko, mavitu ambazo sisi wenyewe tunashindwa kujielewa. Hao ni maartist wetu ama tumeazima? Respect manze, kazi ni respect. So some changes nimefanyika kwa hii wimbo ya I Will. Naweza nikasema tu kwamba Atwiga alionyesha ulegend. Alionyesha ulegend kwa sababu gani nasema alionyesha ulegend? Kwa hii verse yake alichukua location ambayo ina mazungumzo ya yani like some situation unaweza kusema eti naweza nikaona manze, but sijui ni nini inakosekanaga kweli, location ama naweza nikasema ubunifu, ama naweza nikasema eti kwamba ni vile tu watu tuko busy, tuseme hivyo kwamba watu wako busy, wako busy wanafanya vitu zingine. It's not about work. Kwa sababu pale ambapo tunajipatia nafasi ya kuweza kukua kweli na audio, tunaweza kushindwa kweli kukua na respect ya kusema kwamba hii audio vile iko na heshima ya namna hii, basi wacha tuchukulie video nayo ikuwe na heshima ambayo imepanda kiwango zaidi ya audio. Like jamii tunawaletea kitu kama hichi, na sisi nao tunasema tu kwamba Nalifa naye anajiona hey, like nimeonekana. No guys, no, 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 no. Hakuna pali tunaweza kusonga, hakuna pali ambapo tunaweza kupiga hatua tusipokuwa na ubunifu na uvumbuzi mpya. Juu hadi nashindwa nitaongea kitu gani kile ambacho kitakuweza kueleweka. Hapa mautumbu yamefanyika hadi mimi mwenyewe nilikuwa naona nahisi aibu hata kusema kwamba no, I'm from there. Guys, tuwe serious na kazi. Lifa, I hope utanisikia, na hata kama utanisikia watu watakufikishia taarifa kwamba tuliweza kukuongelea. Ni kwamba hapa kwa video ya Only You umefanya mautumbo, na nilikwenda kupitia video za, si Only You peke yake, nilikwenda kupitia video zako zote. Kuwa serious manzi, kuwa serious. Kakuma Music to the world, tunataka heshima. Hatutaki kufanya kazi ambazo tunajua tu no tunaweza fanya. Hapana, tunataka heshima ya kazi. Tuwe serious na kazi. TG, tafadhali heshimisha industry hii ambayo tuko nayo, ambayo tunahitaji iwe na heshima. And najua kwamba kwa huu ubunifu usijirudie tena, kwa sababu hapa hakuna ubunifu wa kusema eti kwamba tumepanda viwango. Hakuna ubunifu hapa kupanda viwango manze, hakuna, hakuna. So mlikuwa naye Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma ya kamera yangu niko naye I Kenny. Guys, tunapatikana kwenye platform zote. YouTube tunapatikana kama Secret of Future, TikTok tunapatikana kama Secret of Future, Facebook tunapatikana kama Secret of Future, IG tunapatikana kama Secret of Future. Guys, thanks na tunawapenda sana. Thanks.